Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kamati za amani, baada ya kutafakari kwa kina na kuwa mashuhuda juu ya mengi yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukaona ipo haja ya kuvunja ukimya na kutoa neno la shukurani na pongezi kwa namna anavyoliongoza taifa letu na kupiga hatua kwa kasi kubwa katika nyanja mbalimbali na hata kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati mapema zaidi kabla ya kufikia mwaka wa 2025 kama ilivyokuwa imefikiriwa hapo awali. Peter Drucker anasema, nami namnukuu, uongozi imara si utaalamu wa kutoa hotuba ama kupendwa na watu, bali uongozi ni kutoa matokeo yanayotarajiwa. Mwisho wa kunukuu. Kimsingi, uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake wameafikia matarajio ya wengi, na hiki ndicho Watanzania wanachokihitaji, sio ufundi wa maneno mengi na ahadi zisizotekelezeka, bali vitendo na matokeo yanayoonekana, na hiki ndicho tunachokishuhudia kwa sasa.
Ama kuelekea uchaguzi mkuu ulio mbele yetu, sisi viongozi wa dini hatuko tayari kuona viashiria vya amani vikitamalaki au uvunjifu wa amani wa namna yoyote ile. Vyama vya siasa viendelee kuheshimiana, wagombea watangulize utu na Utanzania kwa kufanya kampeni za kistaarabu zenye staha na heshima na kutii mamlaka, na wananchi watumie ipasavyo haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wa Chamungu na wazalendo kwa maslahi ya taifa letu.
Ala labibi takfihi al-ishara, yani juu ya mtu mwenye akili pointi ndogo tu inamtosha. Mtu ambaye anaweza kuwa na hikma na busara ya kujua mambo, neno dogo tu linamtosha, ishara ndogo tu inamtosha kufahamu kwamba ni jambo gani lililopo. Mheshimiwa Rais wetu amefanya mambo makubwa ambayo katika hotuba yetu ya mwanzo imekusanya sana, na katika salamu alizotoa mwenyekiti wa kamati za amani, hotuba mbili hizo zimekusanya kila kitu ambazo sisi hatuna nafasi tena ya kusema maneno mengine. Nataka kuashiria tu mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais, hayahitaji kufikiri sana. Yo yenyewe hata mtu ambaye kwamba wa chini sana atakuwa anafahamu kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yake wamefanya mambo makubwa.
Amani ndio msingi wa maendeleo yote tunayoyaona, na huwa napenda pia kusema kuwa amani ni mtaji wa maendeleo. Unaweza kuwa na fedha, lakini kama huna amani hazitakusaidia chochote. Hivyo sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kusisitiza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani aliyotupa katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo viashiria vyovyote ambavyo vinatupeleka katika kukosa amani hatuvipendi na tunaviombea vitoweke katika jina la Mungu.
Sisi viongozi wa dini, msitufanyie reference katika mahubiri yenu ya ambayo katika vivili vya siasa mkipanda. Msiseme maaskofu walisema hivi nitawafanyia hivi, mashehe walisema hivi nitawafanyia hivi. Sisi tunafanyiwa na Mwenyezi Mungu, hatufanyiwi na watu wengine. Kama kuna mtu anaona ajipatie reference, achagulie kwa kusema mambo ya mashehe au kusema mambo ya maaskofu na wachungaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaziba masikio.
Ambao wanasema huyu rais huyo mnayemsifusifu hivyo, huyo hataki kuvumilia mawazo ya watu wengine. Na nyinyi je? Sasa haya ndio tunayosema sasa sisi wengine kwamba tunaunga mkono juhudi zake. Sasa baada ya mimi kuteremka hapa, tukiona mvua ya matusi inaanza kushuka kutoka kwenu, tunajua ninyi ni wanafiki.
Asiyeweza kuelewa hata ukimtwanga kwa mwichi kinuni. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Methali za Suleiman, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mwichi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Ni zaidi ya ujinga. Kwa hiyo sisi watu wote wenye akili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaungana na wenzangu Marasusa na wengine ya kwamba tumemwelewa Rais Magufuli, tumemwelewa Mama Samia Hassan, mwanamke wa pekee ambaye amebeba taswira ya wanawake wote wa Tanzania na kuiambia dunia ya kwamba wanawake tu sio wanawake, wanawake wa Afrika sio Afrika tu, wanawake wa Tanzania wanaweza.
Lakini kwenye kila kizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kuwaga na ubaya. Sasa mimi tazungumza, nataka uvumilia kidogo. Ubaya tunayoona sisi ni kwamba rais wetu ametufanya sisi tuwe wajeuri. Tuwe wajeuri kwa ajili ya amani aliyotudumisha, kwa ajili ya vitu ambavyo ametufanyia, kwa ajili sasa hivi tunatembea kifua mbele na tunawaringia majirani na nchi nyingi za nje kwa kusema sisi ni Watanzania ambayo tumenemeka. Kazi ambayo tulikuwa tunategemea kwamba mwaka 2025 imefanyika kwenye mwaka wa 2020, kwamba uchumi wetu uwe wakati wa 25, lakini yeye akairudisha kwenye miaka 5.